Ilianza udogo, wakakaza na mwendo, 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 wakasema vijana, njoni tulijenge taifa, taifa, taifa. Kwa mavumbi na jasho hawakujali mateso, walichowaza ni kesho ya sisi watoto.
Kazi so far ni nzuri. Na hii itamheshimisha Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa sababu yeye sasa anapambana, akiona tunajituma kiasi hiki, manake anapata faraja, anaona jasho lake halijapotea bure. Sasa yeye katimiza wajibu wake na sisi tutimize wajibu, na chama kwenye kusimamia ili wala tusipepese macho, unaelewa? Kwa sababu mwisho wa siku, yani hii mifumo hii, unajua watu hawamuelewi Mheshimiwa Rais kwa nini ameweka nguvu kubwa sana kwenye elimu. Watu wanaelewa, lakini lazima tueleweshe wananchi wetu kwamba dunia ya sasa, yani uwe mfugaji, unatakiwa uwe mfugaji bora, na hakuna mfugaji bora ambaye hana elimu, kwa sababu sayansi zote ziko kwenye mifumo ya kielimu. Ndio tunapata ujanja wote umefichwa huko. Ukitaka kuwa na sijui mfanya biashara, lazima mfanya biashara bora lazima awe na elimu, awe na uwezo wa kuona mambo na kupambanua kwa haraka na kuweka jinsi ya kukabiliana nayo.
Zamani kidogo nilikuwa najua msichana hawezi kuendeleza nchi, lakini tulipoona huyu Samia anapambana tena kwa upande wa elimu na akaleta tena na hii shule ya wasichana, kwa kweli tumeamini kumbe nao wasichana wanaweza, wamama wanaweza. Kwa hiyo kwa kweli tumefurahi sana, na najua itatufundisha mambo mengi ambayo ilikuwa hatuelewi sisi huku Masaini. Najua tu tukiwa huku tukianza kupata hii shule baada ya miaka labda miwili mitatu, nafikiri matunda yake yataonekana zaidi.
Tumefanya, tumekubaliana, bwana utalipa kinachostahili. Kinachotakiwa tuzingatie mambo mawili, tuzingatie speed, tuzingatie quality.
Na sisi sote lazima kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Tumekubaliana kwamba ICU, theater, wodi ya wanaume na wanawake na kule OPD, yani vianze kazi mara moja, na wodi ya kina mama. Tarehe 1 Disemba tutakuwa hapa kufungua rasmi hizo wodi, ziwe zimeanza kazi kikamilifu na mapungufu yote tumeelekezana.
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaenda kuyafanyia kazi, na katika muda huu ambao umetolewa tutaenda kukamilisha yale yote ambayo yameelekezwa.
Tunashukuru ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kututembelea hospitalini hapa. Amepita, amejionea huduma inapotolewa pamoja na mradi wa ujenzi unavyoendelea na tumepokea maelekezo aliyoyatoa. Ametuagiza kwa maana ya kwamba jengo la ICU pamoja na jengo la upasuaji vianze kazi kabla ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2000 na mwaka huu.